Bwana Yesu asifiwe. Wafuatiliaji wa kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgal Mwanza, naomba nichukue nafasi hii asubuhi ya leo kuwakaribisheni katika kipindi chetu cha Morning Light katika asubuhi hii. Mungu wetu ni Mungu aliye mwema tena mwaminifu sana, ametupa nafasi nyingine ya kuweza kuamka salama na kuiona siku njema aliyoifanya. Na maandiko yanasema tunapofanikiwa kuiona siku njema iliyofanywa na Mungu, sisi tunajiandaa kushangilia katika hiyo, kufurahi na kushangilia katika hiyo siku mpya, siku njema Mungu aliyoifanya. Kwa sababu hiyo, nataka tusikie kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya maisha yetu siku ya leo, na kabla hatujasoma maandiko, naomba niombe. Mwenyezi Mungu, katika mamlaka kuu ya jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, nataka nikupe nafasi kuzungumza na maisha yetu, kwa sababu umetubariki ukatupa kuiona siku mpya tena, na sasa ni asubuhi, na ninajua kwamba unalo jambo jema kwa ajili yetu na kwa ajili ya maisha yetu. Karibu zungumze nasi, karibu nitumie, karibu nipe neema katika kunena kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya watu wote ambao Bwana wamekuwa tayari kufuatilia programu hii. Nami ni mjoli wako na mtumishi wako, na kuruhusu unitumie unavyopenda kuyaleta mapenzi yako kwa watu wako, katika jina la Yesu, amen. Nataka tusome katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 21 na mstari wa 25 pamoja na ule wa 26. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 21 mstari wa 25 na wa 26. Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea, akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana akafukuza mbele ya wana wa Israeli. Jina la Bwana Yesu Kristo na libarikiwe. Nataka kuzungumza ujumbe unaosema kwamba kila kitu kikiruhusiwa maishani kinaongezeka. Kila kitu kikiruhusiwa maishani au kikiruhusiwa kwenye maisha kinaongezeka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inazungumza mtu huyu Ayubu. Maandiko yametumia neno kwamba alijiuza. Hili neno kwamba alijiuza, maana yake alijikabidhi kuwa mtumwa wa dhambi kwa hiari yake mwenyewe. Aliruhusu hali ya kutenda maovu moyoni mwake, akaipa nafasi maishani mwake, akaipa nafasi, kwa sababu alijiuza, alijikabidhi, alijitoa yeye mwenyewe, aliuruhusu moyo wake, aliyaacha maisha yake yatumikie dhambi au yatumikie maovu. Alijikuta tayari ameshakuwa mtumwa wa maovu, wa kutenda maovu, na ile hali ya kujiuza ilimfanya hata wakati alipotaka kuoa akaoa mtu ambaye ni wa aina ya kutumiwa na shetani kwa daraja la juu, kwa sababu tayari moyo wa kutenda maovu, moyo wa kutoogopa kutenda maovu ulikuwa ndani mwake. Kwa kulitokea mfungamano na muunganiko wa kiroho kati yake na Yezebeli aliyekuwa kwa asili ni mtu wa maovu, aliyekuwa maisha yake yote Ni mjumbe wa shetani. Yezebeli alikuwa ni mjumbe wa shetani kwa dhambi za namna zote. Alikuwa ni mtu ambaye anafanya kila aina ya maovu na kila aina ya utumishi kwa ibada za sanamu na za mashetani na maovu ya namna zote. Ahabu mwana wa Israeli, yeye akawa na moyo aliyoufungulia au na maisha aliyoyafungulia, kutokujizuia, kutokujidhibiti, kutokujiweka kwenye kanuni ya maisha yenye dira, yenye haki au kutenda haki, lakini amefungua tu mlango unaoipa dhambi nafasi. Kwa yeye na Ahabu ikawa rahisi kuconnect. Mtu yoyote moyo wake hakuelekeza kutenda dhambi, ni vigumu sana moyo wake na maisha yake kuendana na mtu au na watu watendao maovu. Ni vigumu sana kuendana, kwa sababu hata maandiko husema katika Amosi kwamba watu wawili hawawezi kutembea njia moja wasipokuwa wamepatana. Watu wawili hawezi kwenda katika njia moja isipokuwa wamepatana. Kwa kulitokea connection kwa sababu ya hali ya moyo wa Ahabu na aina ya mtu Yezebeli alivyokuwa, kulitokea kuunganika. Na kwa sababu Yezebeli alikuwa ndio hasa hasa eneo lake, ndio maisha yake, ni mjumbe halisi wa shetani. Huyu anajaribu kujifunza, maandiko anasema akauza moyo wake kutenda maovu kwa kadri ya alivyoshawishiwa na au alivyochochewa na Yezebeli. Kwa Ahabu alikuwa kama mwanafunzi, halafu Yezebeli alikuwa kama mwalimu. Kwa Ahabu alichofanya si kikubwa, yeye alitoa moyo, alitoa moyo ulio tayari kutenda maovu, alijiuza. Lakini Yezebeli yeye maovu yalikuwa naishi ndani yake, alikuwa mjumbe halisi wa shetani. Kwa hiyo kilichotokea, watu wawili walipokutana hawa, huyu mmoja akawa mwalimu na huyu mwanafunzi. Kwa hiyo maandiko yanatumia neno alijiuza kutenda maovu yale aliyokuwa akichochewa na Yezebeli mkewe. Alikuwa akichochewa, alijiuza. Ndio maana kutoka katika maneno hayo nikapata somo linasema, kitu chochote kikipewa nafasi kwenye maisha au kikiruhusiwa kwenye maisha, kinakuwa, kinaongezeka, kinaendelea kukua. Yakobo yeye anaandika vizuri zaidi, anasema tamaa inaanza kidogo, lakini baadaye tamaa inakuwa. Ikiruhusiwa tu, isipodhibitiwa, tamaa ya aina yoyote, tamaa ya aina yoyote yoyote, tamaa iwe ya mali, iwe ya madaraka, iwe ya sifa, iwe maadamu ni tamaa ya aina yoyote, inaanza kidogo, ikiruhusiwa kuendelea kuwepo, isipokataliwa, isipofungiwa, isipofukuzwa, ikakataliwa, tamaa ya aina yoyote. Yakobo anasema tamaa hiyo itakuwa, maana chochote kinachoruhusiwa kwenye maisha kinaongezeka. Tamaa hiyo inakuwa, ikikua, Biblia inasema inakomaa, na ikikomaa kulingana na Yakobo Inachukua mimba, inapata mimba, inafika umri wake wa kuzaa kitu. Ilianza kama katoto katamaa, hakakukataliwa wala hakakuuawa. Kalipoanza yule mhusika kaliyekuwa ndani yake hakujali kukaua hako katamaa. Alipoacha kujali kukaua hako katamaa, kale katamaa kakaendelea kukua na baadaye kakamachua, kakakomaa. Kakikomaa kamefika umri wa kuzaa na kenyewe kitu. Basi Yakobo akasema kanachukua mimba. Kakichukua mimba hako katamaa kalikuwa kakakomaa, sasa kakomachua ni kakubwa, kanazaa dhambi. Kwa dhambi haianzi, dhambi ni matokeo ya tamaa iliyopewa nafasi kwenye maisha, ikaruhusiwa kuongezeka, ikakua, ikakomaa. Dhambi nayo inaanza kama kitoto kichanga kidogodogo hivi, vidogo dogo. Watu wanaanza kusema hiki si shida, ni kidogo. Wanaanza kutenda vidhambi wanavyovidhania ni vidogo vidogo, kudanganya kidogo kidogo, kuchukia kidogo kidogo, wivu kidogo kidogo. Vinaanza vya hivyo, vinaanza vya hivyo, viuzini kidogo kidogo, vinaanza vidogo vidogo, na watu wanavipa nafasi wakidhani ni vidogo. Hawajui kwamba kwa sababu vimezaliwa, kitu chochote kikipata nafasi ya kuzaliwa, ujue pia kina nafasi ya kukua. Kitu ambacho hakitakuwa ni kitu ambacho hakikuruhusiwa kuzaliwa. Lakini kitu chochote kikiruhusiwa kuzaliwa, uwe na hakika kwamba pia kitakuwa. Kwa kitamaa kimekuwa kikazaa, kikazaa kitoto kidogo tu, kinaitwa dhambi, si kikubwa, kidogo kidogo tu. Watu wanakiita kidogo hiki, hiki hakina madhara hiki, visengenyo sengenyo vidogo dogo hivi, viwivuwivu vidogo vidogo hivi, vidogo, wanasema vidogo, havina madhara hivi. Kumbe vinakuwa polepole, kwa sababu vilipozaliwa navyo havikuuawa, havikuambiwa stop, havikuambiwa hutakiwi, havikuzuiliwa visiwepo. Sasa kwa sababu vimeendelea kuruhusiwa viwepo, kumbe vinakuwa, vinakuwa. Chochote kikipewa nafasi kikaruhusiwa kwenye maisha huongezeka. Ndio kanuni, kinaongezeka. Ikiongezeka, maandiko yanasema nayo inafika, inamachua, inakomaa. Dhambi nayo inakuwa na inakomaa. Ikifanikiwa kukua kwenye maisha ya mtu, dhambi ikafika hatua ya kukomaa. Meshaanza kidogo kidogo, lianza uzinzi mdogo, sasa ni malaya, sasa anaitwa ni nyumba ndogo, lakini lianza kidogo kidogo. Lianza mdokozi wa sadaka, wa zaka, nasema hii si dhambi. Sasa naibia kampuni anayofanyia kazi. Dhambi ilianza ndogo ya kusema kuiba zaka ya Mungu si dhambi, kuiba sadaka si dhambi, kudokoa vidogo vidogo vya watu vidogo si dhambi kubwa. Baadaye anaanza kuwa mwizi mkubwa, mwizi mkubwa kabisa, naanza kuwa mwizi. Vilianza vidogo vidogo, na baada ya hapo kunatokea kitu kinachoitwa mimba. Mimba kimekomaa sasa, ni mimba yanatendeka sasa, makubwa makubwa yamekomaa, yanaanza kuchukua mimba.
Muda wa kuzaa umefika, muda wa kuzaa umefika. Yakobo anaandika, anasema anayezaliwa mtoto huyu anaitwa mauti. Sasa mauti kishazaliwa, ndo mtu ameishia hapo, mtu hawezi kuendelea. Ndio wengine wanaacha, unaona, wanasema alikuwa ameokoka kabisa, alikuwa moto huyu. Sasa hata mlango wa kanisa hawezi kujua, hata Yesu hawezi kumtaja tena. Mauti imeshatokea, ndio ukomo umefika hapo, amekuwa mdunia wa kawaida. Yesu akasema mkimwonyaonya mara mbili mara tatu, mkamleta kwa kanisa mkamwonya, halafu akaenda kushindikana, muhesabu tu kwamba huyu ni mtu asiyeamini. Watu wanaanza kidogo kidogo, hawashauriki, hawaonyeki, hawafundishiki, hawasikii. Kidogo kidogo, baadaye wanafika stage wamekuwa sasa wasioamini. Hata kanisa hawalijui tena, wala Mungu hawamjui tena, wamekuwa wasioamini. Mauti imeshatokea tayari, wameshaingia kwenye stage, dhambi imezaa na imeshazaa mauti. Watu wamekufa kiroho, watenda dhambi wa kawaida kabisa, na hofu ya Mungu haimo tena. Hapo ndipo alipofika Ahabu, alipojiuza dhambi ikakua, na Yezebeli mwalimu wake akafanya kazi ya kutosha. Ni kwa namna hiyo hiyo, kila lililo jema pia likiruhusiwa, nalo pia linakuwa na kuongezeka. Daudi alianza na imani kama chembe ya haradali tu ya kupenda kuchunga kondoo wa baba yake, na halafu yuko makini kutazama usalama wa kondoo. Kidogo kidogo akawa na msifu Mungu akifurahia kazi ile. Kumbe uimbaji ukakua, tunzi wa nyimbo ukakua. Sasa ni mtu anaabudu kweli kweli. Kilianza kidogo kumpenda kumtukuza Mungu, baadaye akawa mwimbaji mkubwa na mtungaji mkubwa wa nyimbo nyingi na zaburi nyingi, mpaka Mungu akampenda akamchagua kuwa mfalme wa Israeli bado mdogo, maana upendo wake kwa Mungu umekuwa sana, na Mungu akampenda akamwita mtu aupendezaye moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Akampaka mafuta ya kifalme. Nguvu ya uchungaji na kupenda kondoo ikakua ndani mwake sana, kiasi kwamba sasa hata adui wa kutisha hatari akija haogopi, kwa sababu upendo wake kwa kondoo ni mkubwa kuliko hatari inayomkabili kondoo, na yeye yuko tayari kukabiliana nayo. Katika neema hiyo akaua dubu. Sasa jambo lile la ujasiri likakua, imani ikakua sana. Kakutana simba, naye anakuja kuleta madhara kwa kondoo, naye pia akauawa. Imani inakuwa. Siku nyingine akiwa hajaandikwa jeshini wala hajakaribishwa kuenda vitani, akakuta vita imekuja kubwa na watu wameelemewa. Imani yake imeshakuwa, kwa sababu kichochote kikiruhusiwa kwenye maisha kinaongezeka. Imani yake imeshaongezeka, ni mtu wa vita sasa, si wa kawaida, ni mtu wa vita hasa, kwa sababu imani yake ya kushinda vita imekuwa. Haogopi tena, hana anachoogopa. Imani yake ya kushinda vita ni kubwa, inaendelea kukua kwa sababu aliruhusu imani hiyo ianze kutenda kazi tangu kwenye vitu vya chini. Sasa inaenda inakuwa. Imani ile ikampa kumpiga Goliati ambaye watu walimwogopa, akamuua. Na akasema, mimi mtumishi wako mfalme nilishaua simba na nikaua dubu, na hata huyu Mfilisti atakuwa kama mmoja wao. Na kweli akamuua, kwa sababu chochote kikiruhusiwa kinakuwa. Sulemani alikuwa na moyo wa kupenda kuwa na hekima, Na Mungu akamwona ndilo liko moyoni mwake, akamwambia, kwa sababu jambo hili liko moyoni mwako, nimekupa hekima, hakutakuwa na mtu atakuwa na hekima kabla yako na baada yako kama wewe. Kwa hiyo akawa na hekima kubwa ajabu na maarifa makubwa sana, kwa sababu ilianza imefunguliwa mlango moyoni, inaishi moyoni mwake, shauku ya kuwa mwenye hekima, mwandishi, mtunga mithali na vitendawili na vitabu ni vinaishi ndani mwake. Kwa hiyo ikakuwa sana, na Mungu akamfanya mwenye hekima ya ajabu sana. Jambo lote likiruhusiwa moyoni na kwenye maisha linaongezeka. Tafuta kila kilicho chema, kipe nafasi na kitaongezeka. Vile unavyotaka kuwa, anza kwa nafasi ndogo uliomo, ruhusu kwenye moyo wako, utaona ukuaji katika eneo hilo. Lakini lote lililo baya pia usiruhusu hata kidogo, kwa sababu ikitoa nafasi ndogo tu, ujue litafika mahali huwezi kudhibiti tena, maana litakuwa. Mungu akubariki kwa maarifa hayo na kwa hekima hiyo uweze kuishi katika jina la Yesu, amen. Baba Mwenyezi, nimesema maneno ya busara ambayo najua wenye hekima watayaelewa na watayapokea. Wajalie wote waliofuatia programu kwa hekima ya kimungu waweze kuyapokea katika jina la Yesu, amen.